Hello, hello, hello. Watazamaji wetu, karibuni tena katika kipindi kingine cha Elwyn's TalkShow. Tunashukuru Mungu kwa kila mmoja wenu, tunashukuru Mungu kwa kuungana nasi katika wakati mwingine wa kujibu maswali. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupatia. Tunasema asante na pia tunasema asante kwa watazamaji wetu kwa kututumia maswali ambayo yanatufanya tunaendeleza kipindi hiki. Tunawashukuru. Basi labda tungemshukuru Mungu alafu tuingie moja kwa moja kwenye maswali. Mungu awabariki. Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa nafasi tena nyingine ambayo umetupatia kuja kwa nafasi hii ya kuweza kujibu maswali katika channel yetu hii ya Elwyn's TalkShow. Tunaomba Mungu apate kutupa hekima ya kuweza kujibu maswali sawa sawa, na watu pia ambao wanatusikiliza waende wakapokee kutoka kwako. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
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 Amina, amina. Amen. Kama kawaida, Pastor Eli Swai na Winnie my wife, tunashukuru Mungu kwa nafasi hii kama alivyokwisha tangulia kusema. Kwa hiyo tunaendelea. Wewe kama una swali, please do not hesitate, tutumie swali lako, alafu tutajitahidi kadri Mungu anapotupa uzima. This is our second session katika mwaka huu wa 2021.
2021.
Yeah, tunamshukuru Mungu kwa kweli. A lot of things vimetokea. Yeah, tunajifunza katika 2021, but Mungu bado ni Mungu. Mungu bado is a great superhero man. Yeah. Kwa hiyo tuende moja kwa moja kwenye swali. Swali. Nisome usome?
Nasoma.
Mimi nisome. But mimi hapa mengine yote nilisoma.
Hamna neno.
Okay, okay. Okay. Mimi nisome la kwanza au usome la pili?
Unapendezea tu kusoma maswali baba.
Jamani, haya. Tusome, anasema hivi. Jamani, nawasalimu sana. Mimi naomba kuuliza. Nauliza hivi maana ni mimi najifahamu. Ni kwamba nimekuwa kwenye relationship ila nikikasirishwa tu lazima nipige. Na nikadhani nikioa nitaacha, ila mke wangu sio kwamba simpendi, ila akinihudhi najisikia kumpiga, na nimempiga mara kadhaa, ila sipendi. Mnanishaurije au kushauri vipi mtu aliye na hasira kama mimi? Yeah. Yeah. Hasira. Unajua Biblia inaongelea hasira kwenye kitabu cha Proverb. Anasema hivi kwenye hasira, Mithali 29 mstari wa 22. People with quick tempers cause a lot of quarreling and trouble. Watu wenye hasira za haraka wanasababisha malumbano na matatizo au na vita, ugomvi na malumbano. Unaona eh? Hiyo ni Biblia inakuelezea mtu mwenye hasira za haraka. So huyu ni mtu mmojawapo mwenye hasira za haraka. Na either way, wewe mmoja ambao unatusikiliza, uwe ni mwanamke au uwe ni mwanaume, lakini before sijaenda hapo, tumwambie huyu jamaa kwanza asante kwa kuuliza swali, kwa sababu ni very few people ambao wanaweza kuuliza swali. Asante. Na pia pole kwa mke wako ambaye kila siku unamgeuza kuwa the punching bag. Yeah. Inakuwa inaumiza. You turn your wife as a punching bag, inakuwa sio poa. Haupo kwenye gym. Na mimi sasa okay. Kukushauri wewe kaka kwenye hasira, kwanza unahitaji counseling.
I mean, unahitaji proper counseling ya situation kama hizo. The good counseling, not counseling from your friends, no, not counseling from your parents, no, pengine hata sio from your pastor kama ni mtu unaenda kanisani au padri, no. So counseling ile unaenda kanisani labda early in the morning kwenda kutubu. Unajua mtu anasema unaenda pale anaambia, "Father, nimekosea. Father, naomba unisaidie. Father ambaye umefanya nini?" Nimefanya, nimempiga wife bwana, nimempiga kweli jana, yani aliniuzi nikapata hasira nikampiga. Kwa hiyo father nakwambia una rosari hapo, nenda kaisome na usome salamu Bikira Mariamu mara 15 alafu utasameheka. Anakuombea, alafu unaondoka unaenda unafanya hivyo, alafu wiki inakuja umemfanya mke tena punching bag, unaenda tena. No, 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 that is not a counseling. No, it's not. Na hiyo inaweza ikawa ni toba, kama toba kwa wengine, kama unaweza ukafanya hii toba na ukaiona na ikafanya kazi, well done, lakini unatakiwa ujue the root of the problem. Hasira nyingi ina chanzo. Chanzo unaweza ukafikiria ni wewe, lakini chanzo ikawa sio wewe. Chanzo inaweza ikawa wewe ni kizazi cha ngapi kupata hilo tatizo. Inawezekana either your daddy, your babu, babu yako alikuwa ni naye ni mtu hasira, akahamishia kwa baba yako, ikaja ni kwako. Hiyo inaweza ikasababisha na ukawa una ile roots ambazo zinakufuata, au ikawa umeona tu baba hana hasira lakini anampiga mke mama yako, kwa hiyo na wewe ukaona that is the style. Au not only that, inaweza ikawa pia marafiki, mnakutana na marafiki wanashuhudia au mnapeana stori za kwamba mke akiniuzi bwana, mke haezi akawa juu yangu mimi, haezi akiniuzi papa nimemnyamazisha. Kwa hiyo na ukachukulia ile kama ndio fashion au style fulani, ukaenda ukamuumiza mke. Jua kwamba kwenye jinsi ambavyo maandiko ya neno la Mungu yanavyosema, mke ni sehemu katika mwili wako. Alitoka katika mwili wako. So when unavyompiga mke wako ni kama unapiga mali yako, unajipiga we mwenyewe. Kwa hiyo in a physical way unavyompiga haujipigi wewe mwenyewe kwa kujipiga, yani kama unajipiga, lakini nitakueleza wewe umeniuliza hili swali ili tukujibu, ni kwa sababu kuna guilt inayokufanya ufikie kuuliza hili swali. Unampenda mke ni sawa, lakini inafika mahali unampiga, na ukishampiga, ukishaenda ukikaa chini unaseto, unaanza kufikiria umefanya kosa, nao umefikia mahali pa kuona kwamba ni vyema uulize swali. Ina maana umejipiga, yani umempiga mke ni kwamba unajipiga mwenyewe. Unaona, vitu vingine ni kwamba pia the way of life ingekuwa much better zaidi kama usingekuwa unampiga, ungempa nafasi yeye kutengeneza ile nafasi ya kuwa good wife bila kukuogopa, bila kujua akisema hivi atakupiga. Kwa hiyo naonge flourish, lakini kwa sababu ile umempiga, umejipiga, kwa hiyo kuna limitation ambazo umeweka kwenye maisha. Ni break, unaweza kuwa nani kabla sijaendelea?
Yeah, mimi kwanza na kusifu kwa sababu naona kama vile ume acknowledge kwamba una tatizo. Hapo mi nadhani ni healing, yani ni healing ya kwanza ya mtu mwenye hasira. Ku acknowledge kwamba okay, yes, nina hasira. I think the second thing ambacho unatakiwa kufanya ni kuadmit kwa mke wako kwamba kweli una hasira. Na kama unajua kwamba kuna chanzo cha hasira yako, basi admit kwa mke wako kwamba mke wangu, mimi nina hasira kwa sababu maybe ya wazazi wangu, unaona baba yangu labda alikuwa na hasira, baba yangu alikuwa na hasira na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mke wako atakuwa aware na hasira yako, atajua chanzo cha hasira yako. Kwa pale ambapo hasira yako inakuwa triggered, atajua hapa huyu anataka kuanza. Kwa hiyo naye atakuwa amepata namna Ya kuweza kukusaidia, unaona eh? Ataweza kukupa labda neno au ataweza labda kukimbia au akakaa kimya, unaelewa?
Au kukaa kimya.
Kwa hiyo utapata nafasi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni nani huwaga ni kovu, sio kovu like, lakini ni kitu ambacho kinachukua muda kidogo kupona, ila inawezekana. Inawezekana kabisa hasira yani ikafika, yani hasira ikapotea kabisa, lakini wewe mwenyewe uki acknowledge, yani jinsi ambavyo ume acknowledge kwamba kweli nina hasira, na ukamwambia mke wako kwamba kweli mimi nina hasira na hasira yangu inatokea hapa na hapa na hapa. Kwa hiyo ukiniona na labda mke wako sasa akaanza kujua kwamba mume wangu akibehave like this hasira inamwanza, au akivaa nguo fulani labda hasira inamwanza, au akinyoga kitu fulani hasira inamwanza, au akiongea na mtu fulani hasira inamwanza, kwa sababu hasira yani unajua yani ni kitu kinatokea tu pap, unaelewa, na inaweza ikatokana na nani na anything. Watu zinatofautiana tofautiana, unajua, sababu kuna watu wengine yani inatokana na memory, labda kwa mfano kama kwa mfano umekuwa katika nyumba ambayo unapigwa pigwa, unanielewa, ukija ukimwona wale watu, ukija kumwona baba yako umeenda kumtembelea, unaweza kukuta hasira yako inakuwa triggered, yani inaibuka, unaelewa? So ni vizuri sana kwamba ukaweza kujua hasira yako lakini mimi na uhakika ukifanyia kazi na maombi, kama wewe ni mtu ambao unaomba, unaona, na kama hata wewe mtu ambao huombi, jaribu kuomba, unaona, jaribu kuomba, muombe Mungu atakusaidia na yani utaweza kutoka katika hiyo hali. Yani inawezekana kabisa, yani inawezekana kabisa Mungu akabadilisha hasira yako akakupa kicheko, unajua eh?
Definitely. Yeah.
Yani akakupa amani, akakupa furaha, akakupa utulivu. Ni very, yani ni possible, ni possible kabisa, ni possible kabisa.
Yeah.
Yeah, so yeah, mimi nakutia moyo kwamba kazana na sio weakness. Usichukulie hasira kama ni udhaifu, ni udhaifu, lakini na wewe usiukumbatie kama ni udhaifu.
It doesn't power. Yeah. Exactly. Yeah.
Unaona, utoe out there, alafu ili upate msaada.
Yeah.
Na kama mume wangu alivyosema hapo, basi ongezea na vitu kama counseling, nenda kwenye counseling, jaribu kufanya. Watu wengine wanaingia kwenye mazoezi, extreme mazoezi, especially kama ile labda yale ya boxing, kwa sababu anavyokaa na punch punch ile nani, ni kama vile inasaidia kuna nini, inasaidia nao kutoa ile sijui ni enzymes za hasira na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, so I think for me ndo kitu
Kwa hiyo yeah. Na nyingine kama hiyo umesema kwenye hiyo kwenda kwenye hizo boxing. Unaona kwenye boxing kule unaweza ukaenda wakati mnacheza, kama ni mtu hasira, sababu kule mnapigana yani mnaweza yeye unakuja mnacheza zinaishia kule kule, unaenda unakamata ile punching bag unalipiga kweli kweli yani.
Punching bag, yeah.
Kwa hiyo at least sasa sema tatizo ya hasira ni pepo, inaweza okay, ngoja niweke hivi vizuri ki biblical way.
Na huku unaongea.
Mungu amemwekea kila mtu hasira, na Biblia kwenye Mhubiri 7:9 nakwambia keep your temper under control, it is foolish to harbor your grudge.
Grudge. Grudge.
Inamaanisha anakwambia jiweke mbali na hasira. Unaona hasira yani ni ujinga kuwa na hasira, unaona eh? Kwa hiyo kama wewe unatakiwa usiwe mwepesi wa kuwa na hasira, kwa sababu hasira inakaa ndani ya mpumbavu. Sasa kama hasira inakaa ndani ya mpumbavu, usiwe na upumbavu. Ingawaje nimekuambia kwamba Mungu ndo aliweka hasira, lakini the meaning ya hasira ambayo Mungu ameweka kwenye moyo wa mwanadamu ni hii sasa. Hasira ni naweza kusema ni kifaa, nitumie neno kifaa au kitu ambacho kinakusaidia kutatua tatizo, yani kutatua emergency problem. Ndio maana ya hasira is a tool to help you to solve an emergency problem. Emergency issue inayotokea ambayo yani inashindikana, unaisolve kwa Kwa hasira, kuna emergency za kusolve kwa hasira. Hiyo sasa inakuwa ni kibibilia, ila sasa danger inakuwa kama hasira ya kwako inapokwenda kusolve tatizo, emergency problem, badala ya kusolve inaongeza tatizo, inaweka more damage.
Damage.
There now tunasema hiyo hasira ni ya kipumbavu according to the Bible. Unaona? Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa muombe Mungu ni how you can control your anger, kwa sababu kila mtu amewekewa temper, lakini temper inaweza ikawa katika moyo wa mpumbavu, kwa sababu ameamua temper impeleke kipumbavu. Unaona? Hivyo kumpiga mke wako ni kind of kuwa mpumbavu. Sikwambii kiubaya, nakwambia tu kwa kuelezea vizuri ili uelewe wewe wapi unaweza ukastep. Kitu kingine, ukiona wewe mwenyewe lazima ulearn yourself. Unaona eh? Mfano una mtoto alafu ni mtu hasira, mtoto amekosea, lazima hapo unajua kwamba hapa nikimkamata hapa naweza nikampiga vibaya. At the moment yani unafikiria vile, ni bora utoke. Fungua mlango, nenda zako nje, kapate hewa huko nje, au fungua mlango labda kimbia, tembea, don't drive, kwa sababu unaweza ukadrive vibaya ukagonga. Tembea, tembea hapo hivi, kunywa maji, breathe in and out, do hizo unajua wanaita kama control your anger, lose anger moment. Una hasira, basi find kwenye kona, unakaa, unahema ndani, unahema nje, unakunywa maji kama 10 seconds bila ku breathe out. Inakusaidia wewe kuweza kuiganga hasira yako, unaona, na usiwe katika mdala wa kubishana, kwa sababu mwenye hasira huwa pia hataki kushindwa. Kwa hiyo hakikisha basi unajaribu kuepuka vitu kama hivyo. Kitu kingine hapo amesema sipendi upendi kumpiga mke, ndio, lakini inatokea kumpiga mke kwa sababu nikwambie, kama familia yako hujawahi kuona baba anampiga mke, hujawahi kuona kama vile tulivyosema mwanzo, havijawahi. Kwa hiyo ni kitu ambacho tu kimekuja kwako. Pia ndugu yangu, jua kwamba kuna pepo ambalo linatumwa kwenye families, kwenye relationships, ili kuleta mfarakano, ili mmoja tu awe amekosa furaha. Unaona, mmoja akikosa furaha kwenye familia tayari mfarakano umekuwepo. Kwa hiyo ndoa yako badala ya mpango wa Mungu wa ndoa ni ili muheshimiane, muishi vizuri kwa furaha, kwa upendo, kiss and love viwepo, lakini ikianza kiss and ngumi, hata later on inakuwa ni kiss and blood, blood and ngumi, inakuwa sio poa. Unaona, na unafundisha watoto wako. Unaweza ukampiga mke chumbani, lakini ukuta unaongea pasipo wewe kujua, na inaenda kwa watoto. Mtoto anakuwa hajawahi kuona umefanya, lakini unajikuta inaenda naye mtoto anakuwa very aggressive na anaendelea kubadilika mpaka unajikuta unasema how comes, how comes nini. Na kwa sababu pia kama ni mtu wa hasira, unajua kwamba unapolala na mke wako kwa kufanya pia mapenzi, hakikisha kwamba you are mentally, you are very fit, my brother. Hakikisha you are totally fit, and ukiweza jitahidi wakati ule una furaha, kwa sababu ni matatizo mengi ya hivi vitu vya kurithi. Tunarithi vitu ni kwa sababu ya ile moment ambapo wazazi tunavyoenda kushare love. Unaposhare love wakati una hasira, nani mwanaume unavo release your body at the last minute, ile unavo release yourself, una release the moment wanaita ile, okay, at moment hiyo unaeja hiyo unamaliza, inatokea kwenye ubongo. Kwa hiyo ile inavyotokea, mimi napenda kusema kwamba ile inavyotokea, inavyoenda, inaenda kukuta mfuko wa uzazi, yai liko ready kupokea, na inapokea Mbegu inakuja inaingia, inaingia na ile mindset ambayo ilikuwepo. Ndio maana kama mshauri nikienda nikipata nafasi ya kwenda mahali watoto kama wadogo na tunafanyia counseling, you can tell. Yaani wewe unaweza ukamwona yule mtoto alafu ukatell vitu vilikuwa vinaendaje. Kwa hiyo ni afadhali wakati mnapofanya tendo hili la kufurahi lililo takatifu kwa wanandoa, basi akili yako na iwe kamili, sawa, seto na mfurahi, happiness, smile, cheka. Yaani jitahidi ana watu ucheke, kwa sababu kinachokwenda kinachotengenezeka inakuja from your mind, brother. Inakuja wewe umebeba X, umebeba Y, so inakuja yote. Kwa hiyo the product ambayo unaenda kuweka pale inakuwa ni chapa ya kwako, your DNA. So your DNA pale imebeba vitu. Kwa hiyo unakuta mtoto hajasikia baba ametukana, hajasikia mama ametukana, lakini akikaa kidogo anapiga tusi. Mnaanza kufikiria ameokota shule, ameokota wapi, kumbe the way ulivyo nani ulitoa tusi. Au ni mtu, au mtoto amezaliwa yuko lakini ni mtoto ana hasira hasira tu, kila dakika amechukia tu, analia tu, amekomaa tu, yani ni unamwona kabisa mtoto ana hasira, ni akiangalia na hasira, lazima we go to the source. Na kama imesha happen for you ambao unanisikiliza, not only kwa huyu kaka aliuliza, basi kitu ambacho kinaweza kikaleta solution ni Mungu. There is nothing impossible to God. Unaenda kuingia Mungu, unamwambia Mungu siku ile go back, huyu mtoto unavyomuona haiko sawa. Siku ile nilikuwa nimekasirika, ikaenda A B C, nakumbuka kabisa, weka utakumbuka something. Tubu, omba toba, mkamate mtoto, mwambie maombi, muombe pale. Ukiendelea vile continuously, ile anga ile inaanza kuondoka, yale mavitu yale mtoto anaanza kuondoka. Analialia vile, labda mama alikuwa analia sana, alikuwa siku hiyo amechoka, hataki ukamlazimisha, basi naye na hasira na kulia, umemuumiza, amelia, na mtoto naye imeenda imeingia, imetunga ujauzito, mtoto amezaliwa naye mtoto ni kilio. Kuna kulia kwa mtoto kwa tofauti tofauti, lakini kuna ile ambayo inakuwa inaleta kama swali. Kuna kulia kwa michango, mtoto anasikia tumbo, hiyo sasa hiyo ni kitu ambayo ni normal, ambayo sio kila mtoto analia kwa sababu ya hii ninayosema, but kuna hivyo sasa ambavyo ukienda kwa counselor, therapist anajua hivyo, and mtu ambaye anaelewa zaidi, he knows, they know what I'm talking about. So kwa kukusaidia wewe, jitahidi sana. Ukiona una hasira, aidha mwambie mke, naomba uondoke tu, niache mwenyewe kwanza. Fanya hivyo na mke, please, unatusikia, respect that. Usiwe usibadilishwe ukawa ni mtu wa kupigwa.
Yeah. Yeah.
Usizoelee kupigwa. Leo utapigwa ngumi ya upole hivi itakutoa jino moja, kesho atatoka matano.
Yeah.
Kwa hiyo usiwe ni mtu wa kuzoelewa. Leo hii utapigwa na fimbo, kesho atakupiga na rungu. Usizoelee kuwa wewe ni mtu wa kusema mimi sugu tu, kama unanipiga leo nipige tu, hata kupiga kweli. Please go. Na ikionekana kweli unampiga tu hivyo sana, naomba mwetafute namna ya kuseparate. Honestly, kwa sababu kama huyo ni dada yangu, ningekwambia leave her alone mpaka mahali ambapo utakaa miaka miezi uone kwamba hasira imeondoka, then kama ni mnapendana bado, then call each other again. Na mkicall each other again for the second time, mnaenda kwenye proper date. Kweli hii hasira imeisha, ndio nikikasirika hapa utanirushia chupa? No, kweli kweli, hebu tuangalie kwa umakini. Kwa hiyo hii lazima viende vitu katika proper. Kwa hiyo shauri ndio hivyo, find your counseling. Kama hivi hapa hajakuelewa vizuri, hujaelewa vizuri, please ask another question. Natumaini hilo nimelikava as much as really wanted to. Akinuzi najisikia kumpiga na nimempiga mara kadhaa. Usimpige mke wako bana.
Yeah.
Men, we have been created to protect. Ndio maana tumetoka kwenye upande wa kushoto, wanawake wametoka upande huu, si ndio? Ina maana upande wa kulia ni upande wa kushika upanga ili uprotect huyu namshika hivi kwa sababu ametoka hapa kushoto, alafu Kulia kwangu unashika upanga to protect whoever anayekuja mbele. Sasa wewe kama ukimshika mwanamke na mkono wa kulia ili kumminya, kumpiga, no, hii bwana ni unapiga wanaoingilia kuleta vurugu, but not to your beautiful na kupiga mkeo. Tumaini nimeelewa mpaka hapo. Yeah, yani nyongeza wife there.
Hapana, tena umemjibu.
Na hii ni kwa watu wengine ambao pia wana hasira.
Yeah.
Hasira ni nyenzo ya kukusaidia kutatua tatizo, not to damage, not to increase problem. Unaondoa problem, not to increase. Swali la pili anasema, Bwana asifiwe wapendwa, mbarikiwe sana kwa kipindi chenu hiki. Naomba mnisaidie, hivi ni sawa kwa wanandoa kulazimishana seksi? Na je, kwa nini nikiwa sina hamu ya mapenzi mme wangu anakasirika na anaweza kuhama hata chumba? Hebu mnisaidie. Mimi mama A. Mama karibu. Mrs. Karibu, karibu, karibu. Anasema naomba mnisaidie, hivi ni sawa kwa wanandoa kulazimishana seksi? Kwanza kabisa tusiite seksi. Kuna socks,
Tendo la ndoa. Eh?
socks. Sorry guys. Kuna sex, alafu kuna, unajua sex ni kama mtu anaenda tu tit sex. Sex mtu unaweza hii sex ni huko, lakini kuna ile ni ile nini? Tendo la ndoa, intimacy, tendo la ndoa.
Intimacy.
Umenipata lakini ninachomaanisha. Ndio, yani
Intercourse.
no, yani kuna hiyo, yani kwamba kufanya mapenzi, in English wanasema they are making love. Inakuwa ni more than doing sex. Sababu sex,
Wanyama ndio wanafanya sex.
no, yeah, of course. Wale, ni, no, yani natumaini mnanielewa kwamba sex imekaa kwamba ni kama kimalaya malaya yani. Mtu anaweza akazunguka huko akazunguka pale. Oh, huyo sasa huyo ana sasa aende afanye sex kule, afanye kule, afanye kule, afanye kule, afanye kule. Alafu bado aje kwa mke wake na afanye naye sex, inakuwa haina upendo. Ni anafanya tu kujiridhisha. Yeah, hiyo ndio unakuta they are doing sex, yani ni kwamba fanya kujiridhisha tu. Lakini ile kuna ile moment they are making love. I like that. They are making love.
Kwa Kiswahili ndio inakuwaje?
Unafikiri kwa Kiswahili, unataka mimi niongee kwa Kiswahili? Kwa Kiswahili Kiswahili.
Eh?
Mtu achie hapo. Kwa Kiswahili Kiswahili. Ndio hivyo ni
Ah.
ndio hivyo ni tamu kabisa yani kwa Kiswahili Kiswahili.
Ah, basi basi don't go there.
Kwa hiyo kwa Kiswahili ni kama hiyo sasa hiyo ambayo inaenda hivyo. Lakini sasa kuna ile kwamba wanafanya tendo la ndoa ndio inamata vizuri, especially kwa wanandoa. Lakini sasa wale wanandoa wenyewe wanaweza wakatumia ene busara zao na jinsi wanavyojisikia ni poa, inafaa, wanaweza wakatumia hayo maneno hivyo, as long kwamba wao wenyewe wawili wamekubaliana na wanajisikia ni poa. Kwa hiyo hayo maneno ni sawa kabisa kwao, ni kwao. Yeah, sina kipingamizi hapo. Kwa hiyo yeah, mama, hebu ongea hapo kuhusiana na ni sawa kwa wanandoa kulazimishana sex. Yep.
Si sawa.
Si sawa. Haya.
Si sawa. Sasa tayari tumesheka neno kulazimishana.
Fafanua.
Tunatakiwa iwe ni kitu cha hiari.
Yeah, kwenye hiyo ni kama ile ambayo ile Wakorinto wa kwanza 7, Wakorinto wa kwanza sura ya Wakorinto. Tuangalie Wakorinto wanavyosema. Okay, Wakorinto wa kwanza 7 anakuambia kwamba mwili wako ni wa mwenzako. Unaona, hauna mamlaka mwili mwingine, lakini yote yanafanya kwa kupatana. Unaona, anasema 7, anasema Wakorinto wa kwanza 7, yeah. Afadhali Kiswahili hii hapa 7:1 anasema, na sasa kuhusu mambo ya mlio niandikia, na sasa kuhusu mambo mlio niandikia. Okay, ina maana ni kama jinsi ambavyo mmetuandikia hapa. Paulo anasema ni vizuri mtu asioe, lakini kwa sababu kwa kuwa dhambi ya zinaa imeenea, kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Mume atimize wajibu wake wa ndoa kwa mkewe, na hali kadhalika mke kwa mumewe atimize wajibu wake kwa mumewe, right? Kwa maana mke hatawali mwili wake mwenyewe, bali mume wake ndiye autawalaye. Hii Kiswahili ya. Vivyo hivyo mume hatawali mwili wake mwenyewe, bali mkewe ndiye anaye utawala. Nikikaa hapo, unajua inamaanisha gani? Inamaanisha hivi, hata kwa yule ambaye alituandikia kuhusiana na kupiga, ndo nikasema unapopiga mwenzako ni kama unajipiga mwenyewe, kwa sababu mimi, this is not me, my body is yours. Kwa hiyo hapa nakwambia mimi sitawali mwili wangu, bali mke wangu. Wewe utawali mwili wako, bali mume wako. Unaona? Kwa hiyo unavyonitendea mimi poa vema, ni jinsi ambavyo inavyokuwa flourish kwako. Ukitendea mimi sivyo, na wewe haiendi vizuri kwako. Kwa hiyo ukinilazimisha haipendezi, hata kama nikikulazimisha haipendezi. Unaona? Ni hautafurahia.
Ni jambo la watu wawili kufurahia.
Ina maana lazima tuwe na connection between two people, kwa sababu unavyomlazimisha mwenzako, definitely mwenzako hafurahii, hatafurahia.
Yeah. Nadhani pia katika swali la kwanza umegusia kidogo, sababu kasema ni jambo la mind. Sasa kama mind, yani ni kama vile, yani kama, yani mwenzako atakuwa ni, yani mind yake itakuwa katika state gani kama unamlazimisha.
Yeah.
Alafu na kama ita matunda ya hiyo action, matunda yake sasa kama itatokea sasa inaleta matunda, ndo hayo ambayo yanaanza kuathiri watoto, wanakuwa na tabia tofauti tofauti because of
Yeah.
hicho kimda hicho kidogo cha ambacho mnakuwa mnatumia ambacho kinatakiwa kiwe ni cha pleasure.
Yeah. Yeah.
So si jambo la kulazimishana.
Yeah.
Unaona, nadhani ni jambo la kuambiana ukweli.
Yeah.
Unaona, na hali ya ku I don't know, surrender inaweza sio not surrender inaweza ka sound like
Chukua tu.
yani inaweza
Yaani hauna option ya kunagi sana, yaani chukua tu. Ndio amesarenda yani.
not sasa ina sound negative.
Too much. Oh, kuna
Ina sound sio ya kuchukua tu, of course, lakini sio ya kuchukua tu. Unajua sometimes kweli mwanamke sasa akachoka, akaona kwamba ile asikufanya wewe mwanamume uka nani, ukaumia. Wanawake wanaweza kusema mimi, anaweza kusema, yani mwanamke akasema kwamba just take, I know me I'm fine. Lakini kweli wewe ambao unasema basi hakikisha kwamba kweli unamaanisha because ndo hivyo kuna
Yeah, ninaweza kaelewa wanawake, lakini naweza kaelewa wanawake, lakini jitahidi hata kukifikia kama kweli umechoka, lakini uzuri wajitahidi waweke, waangalie na ratiba zao. Unajua hivi vitu bwana, ndio hapa nakwambia msinyimane isipokuwa kama mmekubaliana. Ana hiyo verse 5 kufanya hivyo ili
Sasa ndio kukubaliana. Mbona mkakubaliana kweli kwamba mwenzako mmoja anataka kweli wakati huo aweza akavumilia, na huyu mwingine labda amechoka, kwa hiyo mwingine yani wakamita hapo katikati akasema okay, wewe basi endelea hivyo. Kwa hiyo ni kukubaliana as long as mmekubaliana.
lakini mwili usiwe sasa, usiwe kwamba amelazimishwa, amefosiwa. Yani ni ile unajua ukikubali hivyo ya inasaidia hata na mwili kukubali.
No, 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 mmekubaliana. Kukubaliana although kwamba mmoja anaweza sasa sio kwamba katika
Alafu kitu kizuri kwamba hiyo unapokubali sasa, hii kwa wanaume sasa, mkishakubaliwa ndugu zanguni, Jitahidi hata na yeye, unajua mapenzi ni a key. It's like a car key. Car key ukishika au ni tuseme ni button, unatakiwa ameshakubali ndio amechoka, lakini pia utakavyoenda kupress the button inaweza ikamwamsha akaenda vizuri kwenye level yako. Lakini ukipress the button wrong kwa kusatisfy yourself tu kwa sababu umeambiwa okay now go ahead, itamfanya yeye achoke zaidi na wala hata kwa kukuruhusu asienjoy even more. Unaona? Kwa hiyo kuna ile kwamba amechoka lakini akakwambia okay, akakumbuka jana juzi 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 juzi. Hajakupa, lakini leo still amechoka, labda ni amekuwa na hormones zimeenda vibaya tu, imekuwa wiki nzima imeenda na hajakupa, lakini amesema ngoja hapa tu nijitutumue nikubali. Sasa ukubali na wewe jamaa, umeona kweli alikuwa anakuambia sitaki sitaki, lakini umembembeleza amekubali, alafu na wewe umeingia 2 seconds umenani. Nenda ki style mtu wangu, eh. Na ukienda kivizuri, ukipress the button vizuri, nashangaa na moto umewaka, umeenda na moto wa kijiti cha kibiriti, unashangaa tayari mabua yamewaka. Alafu hapo pia itamsaidia hata ile mabua ile sana amechoka, ikiwaka vizuri mabua pa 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 pa, unajua ile mamoto ukawaka vizuri, akafika vizuri, ukamweka vizuri, yani hapo atapiga usingizi fresh, yani atapiga usingizi fresh. Kwa hiyo yeah, don't take that moment ya kwamba ukichukua tu for granted. No, try your best brother, try your best. Kingine unaweza ukajaza sehemu ya pili yake anasema, na je, kwa nini nikiwa sina hamu ya mapenzi mme wangu anakasirika na anaweza kuhama, anaweza kuhama hata chumba?
Yeah, nadhani sehemu ya ya labda sasa mimi ningemuuliza tu huyu mtu aliyotuuliza hili swali, huyu mama, okay, mdada, kwamba je, una communicate, unamwambia mwenzako sehemu ambao upo, yaani kwamba unamwambia okay, yani labda ndio hivyo kama sasa tumesema hapa kwamba umechoka au mwanake unajua sasa kama labda hormones labda hazipo, unaona eh?
Atakuwa ni mdada mama.
Au siku yako labda siku hiyo siku umekuwa na labda na siku ngumu na vitu yaani mna communicate,
Yeah.
unaona, una communicate na mwenzio, kwa sababu kama haucommunicate yeye sio malaika, hawezi akajua tu kwamba okay, leo mke wangu alikuwa hivi, alikuwa shambani, au leo mke wangu amepokea simu imemvuruga, au leo mke wangu
Yeah. Shambani anapanda maboma, analima huko. Yeah.
unajua ni ile hali tu ya kumwambia mwenzio, na ni kumwambia mapema, ni kumwambia mapema, yani before hiyo yani before kwenda kupumzika, ili angalau hata basi akaenda kuoga inakuwa inamwekea kwenye akili yake, inamwekea kwenye akili yake, inasaidia kupunguza makali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini sasa kama sasa labda ndo umefika kupumzika tu hivi, alafu mwenzako anataka before anataka kupumzika, labda anataka ndo dozi anataka, alafu wewe unamwambia
Yeah. Okay. No.
no, sitaki, lazima ahame chumba.
Sitaki. Nimechoka.
Lazima ahame chumba because ya siku yake labda nzima hicho ndio kitu cha ambacho amekuwa anakifikiria.
Play kichwani. Kitu kimekuwa kiplay kichwani hapo.
You know, labda ndio kitu alichokuwa anafikiria the whole day. Unaona, sasa wewe badala ya kuja kumfeed mwenzio kwamba jamani, mume wangu afadhali umekuja, leo nimechoka, akili yangu imeenda hivi imeenda hivi, labda siku zangu ziko hivi na hivi, labda na hivi labda mgongo na nyuma, hata inamfanya hata ile kahama alichokuwa nacho sasa anaanza kuingia labda na huruma, unaona, anafikiria oh, mke wangu anakufikiria.
Yeah.
By the time naenda kulala ni labda analala tu, unaona, inakupa naye nafasi ya mwili wako kupumzika. Lakini sasa usiposema, ndugu yangu, haezi aka yani haezi aka
Yeah. Unaenda unalala na jinsi kwa sababu tu da.
haezi akaota, unaona eh? Na sisi wanawake tunategemea kwamba tu wanaume tu wawezi wakajua, lakini unfortunately
Ndio hivyo, sio kila kitu tunaweza tukajua bana.
Haki happen like that, yeah.
Tuwezi tukajua homoni yako leo umepigiwa story gani huko, ya jana sijakupa hela, kumbe umekumbuka leo, alafu leo mimi nakuja na story zangu nataka, alafu jana
Wanawake tunabeba vitu vingi, like wanaume wanabeba, nadhani wanaume wanabeba vitu vizito lakini vichache.
lightly.
Sisi wanawake tunabeba vitu vingi. Kumbe hata vikija kujaa vinajaa ndoo haswa, unajua vinakuwa sasa ni vizito, unanielewa eh? Kwa hiyo it's just mimi hapa ningekushauri tu kwamba dada, yani ongea tu na mume wako hivyo, jifunze hivyo.
Alafu kitu kingine dada, nikwambie kitu kingine, sijui kama una watoto, yeah. Au kwa faida kwa swali hili, kama kwa yule ambaye ana mtoto na ana kitu kama hichi anakataa, nimepata kitu hapa cha kusema. Unajua wanaume tunavyofikia kutamani hiyo, alafu tukaambulia no. Unaweza ukavumilia, lakini vumilia ya kwetu si kama ya kwenu wanawake. Vumilia ya kwetu ni ina level nafikiria sawa na mwanamke anayenyonyesha, alafu mtoto akawa hayupo naye, alafu matiti yana maziwa, yamejaa maziwa, unatamani mtoto aje mtoto ili akurescue, kwa lugha nyingine hakuokoe katika ile. I don't know the pain ambayo unayo wakati huo, hali hiyo hiyo, you don't know the pain ambayo tunayo. Kwa hiyo inakuwa ni kitu kama hicho. Kwa hiyo ndugu yangu, ukielewa hiyo vizuri, utaelewa kwamba jana nilimwambia no, leo ninamwambia no, kesho lazima nifanye juu chini, nitengeneze mazingira. Try your best. Usiseme no no ukaitwa ni mtu wa no. Wengine walimpa mtu yule Yosefu alivyokuwa anaota ndoto anahadisia, wakamwita huyu bwana ndoto, kwa sababu kila siku alikuwa anaota ndoto anahadisia, ndoto anahadisia. Sasa na wewe usiwe na no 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 no, inaleta nani? Inaleta vitu ambavyo sivyo poa. Umeona eh? Kwa hiyo hapa nasema anahama chumba, yes, kuna possible unalala kwa mtu ambao umemwaza kuanzia asubuhi mpaka jioni, alafu unakuja unataka, alafu anakataa, alafu unalala naye tena kwa masaa yote, labda masaa 6 unalala naye hapo hapo, alafu unaambulia no. Hey, ukigusa ngumi, ukigusa teke, ukigusa no. Kwa hiyo inakuwa ndugu yangu hapa anaona tu bora ngalale kwenye sofa yaishe, ndo vitu kama hivyo. So ninatumaini hapo kweli itakuwa imeeleweka, right?
Yeah.
Kuna cha kuongeza?
Hapana.
Hapana.
Kama bado hajaridhika basi tutumie nani?
Yeah.
Tutumie tena ujumbe. Tutajitahidi.
Yeah. Ila msilazimishane, fanyeni kwa upendo ili the product yani mnavyoenda iende vizuri.
Yeah, kulazimishana hapana.
Kumbuka mapenzi si uchafu.
Alafu labda samahani wakati unaongea hapo hivyo na nimepata wazo kwamba kama ni watu wazima kwa mfano hawa, unaona labda pia ni kujua kama labda inaweza ikawa huyu mwanamke labda anachoka kwa sababu labda mume wake anamwambia positions fulani ambazo mwanamke sasa mwili wake haupo that flexible kama labda alivyokuwa zamani.
Yeah. Yeah. Kazi. Yeah.
Kwa hiyo inarudi tena back to communication nadhani.
Yeah.
Kwamba kumwambia tu kwa mume wangu jamani, hasa mimi sasa hivi mimi kitu yani tukikaa hivi haiendi.
Yeah.
Unaona inanichosha, sifurahii.
Mm-hmm. Yeah.
Basi labda sasa kuangalia namna nyingine ambazo mnaweza mkafanya kama nyinyi ni watu wazima, kwa sababu najua obviously mwili haubaki kuwa pale pale, tutajidanganya kama tukisema ndio.
Yeah. Yeah.
Unaona, so ni namna tu ya nyie kujaribu kufigure out kipi kinafanya kazi kwenu kwa wakati huu ambao mpo, sababu jinsi unavyozidi kuzeeka na vitu vinazidi
Yeah. Kubadilika, yeah, miili nayo inabadilika.
kubadilika, mwili, chakula, vitu vingi inabidi ujiadjust, ya, lakini kulazimishana hapana.
Yeah. Yeah. Mtafute, msiwe yani kama mmefikia wenye umri huo, msiwe ni watu ambao mnatafuta kila, mnataka kugundua mautundu kwa sababu ya age hiyo. Ni vizuri kama mna nguvu hizo, lakini Jaribu kuweka labda position zenu, style zenu kama tatu nne hivi ambazo mnajua hizi ni style zetu, eji bwana, hatuna hali ya kukukuru kakara hapa.
As long as nani.
Style zenu nzuri, mnakula pension. Unajua hata hii mapenzi na tendo la ndoa kwa wanandoa, kuna level ya pension ya wanandoa kwenye tendo la ndoa. So kuna hiyo pension unakula una starehe, not kukuru kakara. Yeah, hizo kukuru kakara wachie sasa. Yeah, under 50s or yes, under 50s una nguvu. Even under some of under 60s bado unakuwa na nguvu.
Yeah, lakini kuna watu wengine I suppose pia kuna watu wengine labda kwa mfano labda wamama, labda alikuwa hata wasichana, yani hata katika umri ambao ni wasichana, I don't know, 30 au 40 hivyo tuseme, alikuwa labda ni yuko vizuri, lakini kwa juu, yani due to kujifungua kwa mfano, unajua hizi sehemu za mahips huwa zina mifupa inakuwa ina
Na chakula pia. Of course. Yeah. And you, kwa wanawake wa namna hiyo, do as much as inaitwa pelvic exercise, ile inaitwa exercise gani ile?
hiyo ni yeah.
Yeah, ile baada ya
Yeah, kuna hizo exercise kama pelvic exercise na vitu kama hivyo, lakini mifupa nayo huwaga
yeah, ni kama unajua issue ya position sio ni issue ambayo unatakiwa pia uende kwa, usiende hata kama umezoea, unaweza kuwa umezoea lakini ukaja kutoka kwenye situation.
inachoka, so
Ndio maana mtu ambaye ajifungua anaambiwa kaa muda fulani. Mostly kama mwanaume unampenda mwenzako na hekima, mpe muda hata miezi 6 ya kurelax, 3, 4, 5, mpe arelax vizuri, mwili ujiweke vizuri. Na mwanamke pia usijibweteke kwa sababu umepewa ile freedom. Kaka, do some exercise kutengeneza nyonga zako. Tengeneza nyonga zako, do slowly exercise. Usiende tu kama unaenda chooni unaanza kujichuchumaa tu, umeenda. Nenda taratibu, tengeneza. Sasa ile nayo inakufanyia una damage mwili wako sana. Unaona? Kwa hiyo jipende hivyo, itakusaidia hata unavyorudi kwenye zile position. Usifikirie umetoka kujifungua unarudi kufanya mapenzi tendo la ndoa alafu unarudi kwenye position zile zile, utafikiria utarudi kawaida. No, hata huyu mume mnaporudi aende kwa utaratibu, asiende kwa mazoea, kwa sababu lazima akuchukulie kama how do you feel, are you okay? Ninafurahi sana kwa nchi ambazo wanaume pia wanaruhusiwa kwenda kuangalia jinsi wanawake wanavyojifungua. Nafikiri for some reasons inasaidia hata kutake care mali ile ambayo kweli unayo, kwa sababu kwa nchi ambazo pia hujui the purukushani kule inamfanya mwanaume una take idea ya knowledge na akili tu kujua kwamba mwenzangu ametoka kujifungua, lakini ile varangati ya kule ndani haujui.
Inasaidia.
Yeah. Mimi yani hiyo nafasi ya kuingia na kujua kwa watoto wote watatu, ya imenifundisha kila mtoto, imenifundisha yani imenifundisha mno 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 mno. Kwa hiyo pia hata unavyorudi, rudi kama ni mtu ambaye anaanza. So ulifikiria anajikunja tu kama samaki mbichi na umemaliza basi amekwambia leo niko ready, kwa umefurahi. Ile tu kwa ameshajua ile miezi 6, kwa hiyo imeisha ile kwenda ta, ndio unamgeuza tu kama kisamaki kibichi tik tik. Kumbe una damage even more. Please, ile inatakiwa iende kwa step tena ili muweze mkawa na muda mrefu, mfikie uzee wa kula tendo la ndoa in a pension, pension in tendo la ndoa. Yep. So hizo ndizo tunaweza tukasema kwa leo,
Yeah.
na tunashukuru sana kwa maswali na tunajua kwamba mmebarikiwa.
Asanteni.
Yeah. God bless you guys. And this is Elwyn's Show.
Asanteni sana.
Subscribe, comment, send a message, yeah, like, and Mungu awabariki wote. Bye bye.
Bye.